Mheshimiwa Maimuna Pathan anauliza, je, serikali inachukua hatua gani kwa uvamizi wa tembo kwa wananchi na mashamba katika wilaya za Liwale na Nachingwea?
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maimuna Ahmad Pathan, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inakiri kuwepo na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu wakiwemo tembo. Kwa sasa serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu wa mwaka 2020-2024. Wizara inaendelea kufanya yafuatayo: kutoa elimu juu ya kujikinga na wanyamapori wakali na waharibifu, kujenga vituo vya askari wanyamapori ili kusogeza huduma karibu na wananchi, kuwafunga mikanda tembo na kuanzisha timu maalum, yani Rapid Response Team. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuwashirikisha wananchi kwa kutoa mafunzo kwa askari wa vijiji, yani VGS, ili kuongeza nguvu ya kudhibiti tembo katika maeneo ya wananchi.
Mheshimiwa Maimuna, Waheshimiwa wabunge, sasa sijui tutasikilizanaje kila mtu akigonga meza. Mheshimiwa Maimuna Pathan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Wiki iliyopita nilitoa ushauri kwa serikali kwa kuweka solar electric fence kuzunguka maeneo yote ambayo yana mbuga za wanyama. Je, serikali haioni sasa ni wakati sahihi wa kuchukua ushauri huo ili kuepuka wanyama kutoka kwenye mbuga za wanyama na kuzunguka ovyo, kuzurura na kuleta maafa na kuharibu mashamba ya watu kwa Watanzania? Swali la pili, fidia zinazolipwa kwa wahanga ni kidogo sana, haziendani na hali halisi ya sasa. Je, serikali haioni haja ya kuongeza kiwango cha fidia zinazotokana na uharibifu wa wanyamapori?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge, maswali haya yameendelea kujitokeza katika bunge lako hili, lakini swali la kwanza linalohusiana na kuweka electric fence, tayari wizara imeshaanza mkakati huo na kuna maeneo ambayo tumeyatengea bajeti, tutaanza kuweka fence kadiri bajeti itakavyokuwa inaruhusu. Lakini kwenye hili la pili la fidia, Mheshimiwa Spika, tayari mlishatupa maelekezo kupitia sheria hii na tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo tutaileta na tutafanya marekebisho ili kiwango hiki kiweze kuongezwa.